150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nishukuru wote ambao wameuliza maswali. Swali la kwanza lilikuwa nasema mgao utaisha lini na maeneo mengine yanakatiwa umeme asubuhi, lakini na usiku pia yanakatiwa umeme. Kama nilivyoeleza wakati naongea, tumesema kwamba tunatarajia kwamba mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa tatu tatizo hili litakuwa limekwisha. Na kwa nini nasema kwamba tatizo hili litakuwa limekwisha? Nimesema kwamba huo ni muda ambao pia tunatarajia kwamba tutakuwa tumekamilisha matengenezo yanayoendelea kwa mitambo, lakini pia kwa visima vile vinavyotoa gesi asilia. Lakini mwisho kabisa nikasema kwamba tunayo matarajio kwamba bwawa la Mwalimu Julius Nyerere litakapoanza kuzalisha umeme, matatizo haya yatakuwa yamekwisha kabisa. Sasa kuhusiana hili la kukatiwa umeme asubuhi na usiku, nadhani hili ni swala ambalo ni specific kwa eneo fulani. Sasa tunachoweza kusaidiana hapa ni kujua ni eneo gani, ili angalau timu zetu za watu na wale wanaoratibu upatikanaji wa umeme waweze kuaddress hiyo changamoto. Lakini mara nyingi kiutaratibu ni kwamba kama kuna kuwa na upungufu wakati wa mchana, basi tunatarajia kwamba usiku angalau watu waweze kupata huduma, na vinginevyo kama ni usiku basi angalau mchana waweze kupata huduma. Lakini kama kuna kesi ambayo ni specific, basi hiyo tunaweza tukapokea kwamba ni eneo gani, ili tuweze kufanya ufuatiliaji na kujaribu kulimaliza hilo tatizo. Kuna swali la pili, kukauka kwa mabwawa na kwamba ni tatizo la siku nyingi. Katika taarifa tumesema kwamba ni maji kupungua kwenye mabwawa, lakini sio kukauka kwa mabwawa. Na hili sio letu sisi pekee wazalishaji wa umeme. Nadhani wengi wetu huku tunatoka vijijini na unasikia kule babu amelima mtama, anakuambia mwanangu, huku mvua imekosekana, mtama wangu umeungua au mahindi yameungua. Ni swala ambalo liko nje ya uwezo, kama nilivyolieleza, linasababishwa zaidi na mabadiliko ya tabia nchi, zaidi kusema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikawa na human control. Lakini tulichosemea ni kupungua kwa maji katika mabwawa na sio kukauka kwa mabwawa. Na hili sasa linabaki kuwa letu wote. Kwa sababu tunajua visababishi vya mabadiliko ya tabia nchi. Vingine ni global, lakini kuna mengine ambayo ni local. Kwa mfano kama watu wanakata miti sana kuliko wanavyopanda, kwa tutarajie kwamba kunaweza kukawa na tatizo la upatikanaji wa maji ambayo mwisho wa siku tunatarajia yaingie kwenye mabwawa yetu. Lakini pia kuna kuongezeka kwa idadi ya watu. Juzi tumefanya sensa, miaka iliyopita pengine tulikuwa milioni 42 wa Tanzania. Sasa hivi hatuongelei milioni 42, tunaongelea milioni 60 na. Sasa kama ongezeko la watu linakuwepo, maana yake pia ile population inapokuwa kubwa inaweka pressure nyingi kwenye rasilimali za kitaifa, kwenye maji, misitu. Watu wanahitaji ardhi kubwa zaidi ya kulima kwa sababu wamekuwa wengi. Watu wanahitaji maeneo mengi zaidi kwa ajili ya kujenga kwa sababu wamekuwa wengi. Na haya yote yanakuwa na madhara sasa kwenye upatikanaji wa rasilimali, hasa tunapoongelea maji. Na tunajua kwamba maji yanaendana na misitu. Kwa hiyo kwa kadri tutakavyokuwa tumeharibu mazingira, maana yake tunaweza tukaathirika. Sasa tuichukue kama changamoto ya jumla, na nyewe wanahabari mtusaidie kutoa elimu, watu wajikite zaidi katika utunzaji wa mazingira ili tuweze kujihakikishia unyeshaji mzuri wa mvua, lakini pia tuweze kulinda matumizi muhimu ya maji, hasa haya yanayotumika kwa ajili ya kuzalisha umeme. Swali lingine lilikuwa linasema kwamba tuna mkakati gani katika kupata vyanzo vingine vingi vya uhakika. Dunia nzima uzalishaji wa umeme mara nyingi huwa unaweza ukawa kwa maji, lakini mara nyingine unaweza ukawa kwa gesi asilia kama tulivyosema hapa, unaweza ukawa kwa kutumia mafuta, lakini wengine wanaweza wakatumia hata nyuklia. Na ni aina gani ya chanzo cha kuzalisha umeme unachotumia, mara nyingi hii inahusiana Na kiwango cha maendeleo mlichofikia nyie kama nchi. Nchi ambazo ni za tuseme LDC, least developed countries au developing countries nyingi, bado tuko kwenye kategori ya maji, bado tuko kwenye kategori pengine ya makaa ya mawe kidogo, lakini pia pengine na gesi asilia na nishati mbadala kama sola na upepo. Ni katika nchi kubwa pekee ambapo pengine kutokana na kukua kwa teknolojia na mitaji yao wanaweza wakainvesti kwenye kuzalisha umeme kwa kutumia vyanzo kwa mfano vya nyuklia. Lakini kama tulivyosema, bwawa la Mwalimu Julius Nyerere likikamilika tutapata megawati 2115. Sasa hivi uzalishaji wetu wote ukiukusanya pamoja, ambao umeungwa kwenye gridi na ambao haujaungwa kwenye gridi, bado tuko kwenye megawati 1900. Kwa hiyo bwawa la Mwalimu Julius Nyerere maana yake linakuja kuleta umeme ambao ni zaidi ya tuliowahi kuwa nao toka tuanze kuinvest kwenye miradi ya umeme. Sasa kwa matazamio kwamba kwa umeme huo ukiingia kwenye mfumo wetu wa grid unaweza ukaendelea kutumika kwa miaka 10 bila sisi kama taifa kupungukiwa na umeme. Lakini sasa tuamini kwamba ndani ya miaka hiyo 10 pia hatutalala, tutaendelea kubuni vyanzo vingine ili kuhakikisha kwamba inapofika miaka 10 na ambapo uwezo sasa wa bwawa hili kuhudumia utakuwa nao umelingana na mahitaji, tuweze kuwa na vyanzo vingine ambavyo vitatubeba mbele kama vyanzo vya uhakika. Kwa upande wa swali la tatu niseme kwamba mpaka sasa hivi tunaweza tukajivuna kwamba tunavyo vyanzo vya uhakika vya kuweza kutupatia umeme wa kutosha kwa ajili ya matumizi ya nchi yetu.
150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.